Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION. Hamisa Mobetto ameamua kujivua magamba ya kuwa tegemezi wa Diamond Platnumz, na hii imejitokeza mapema zaidi leo mara baada ya Nasibu Abduli kuonekana amemintroduce mpenzi wake mpya kwenye familia ya kifalme, familia ya Diamond Platnumz. Ieleweke wazi ya kuwa Diamond alikuwa mstari wa mbele zaidi kwenye kufanya mahesabu yote ya mwisho wa mwaka ya Hamisa Mobetto, especially kwenye kuhudumia familia ya Hamisa Mobetto, kwa sababu ni baba halali kabisa wa Hamisa Mobetto's child. I mean, ni baba halali kabisa wa Didiran, mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini mapema leo mara baada ya Hamisa Mobetto kuposti hiki na mara baada pia kuweza kufichua ukweli zaidi juu ya malipo ya nyumba ambayo anaishi, e bwana, imekuwa ni kizaazaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, nami HBS Billion nikaona this is the right time kuisogeza zaidi kwenye masikio yako uweze kuielewa kwa undani na namna ambavyo imejitokeza. Sema kama ndo kwanza kabisa umenitembelea ndani ya HBTV, wacha kufanya hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama pia kikengere ambacho kinajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe. HBS Billion, that's my name, na nami nikukaribisha ndani ya HBTV for this information in detail.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mapema siku ya leo ikiwa ni mnamo tarehe 14 ya mwezi wa kwanza 2019, yani wiki ya pili, tukiwa tunamalizia wiki ya pili na tukiwa tumeanza wiki nyingine, I mean mfumo mwingine zaidi wa Jumatatu ya tarehe 14 hii, Hamisa Mobetto ameweka wazi zaidi juu ya yeye kuwa na uwezo wa kuishi maisha anayoyataka na kufanya analolitaka mara baada ya kumtema Diamond kwenye masuala ya kulipia kodi ya nyumba ambayo anaishi na kuamua kujilipia mwenyewe, tena zaidi kwa kuonesha kuwa ana uwezo akalipa kodi ya mwaka mzima, tofauti na vile ambavyo wabongo tulitegemea kuwa angeombaomba sana akaja akalipa kodi ya miezi 6 na mwisho wa siku akapiga tena kibuti kwa Diamond Platnumz. Mambo yanaonekana kuwa tofauti zaidi na vile ambavyo watu walitegemea mara baada ya wiki nzima za hivi karibuni kuwa na tetesi kubwa zaidi ya kuwa Hamisa Mobetto kuna uwezekano mkubwa zaidi akaachana na nyumba ambayo anaishi kwa sababu atashindwa kuilipia. Analipa pesa mingi sana, yani pesa nyingi kinoma noma. Hamisa Mobetto analipa milioni 1 kodi ya mwezi wa nyumba yake anayoishi, yani pesa fulani ambayo mimi nalipa miaka 3 mbele, ye Hamisa Mobetto analipa kwa mwezi mmoja tu, na ikiwa ni gharama ya milioni 1 kama sehemu ya kodi tu ya pesa anayoilipa kwa mwezi mmoja kwenye hiyo nyumba, Hamisa Mobetto inakadiriwa kulipa zaidi ya milioni 10 kwa miezi 12, ambayo inakadiriwa kuwa zaidi ya hiyo pesa, kwa sababu ukipiga milioni 1 kwa miezi 12 nadhani tunapata milioni 12 kwa mwaka, eh? Yeah, like that way. Pesa fulani hivi ambayo mimi nanunua ka kiwanja kangu viwaza, then najenga kajumba kangu pia kachumba kimoja. Hamisa Mobetto ameamua kulipia milioni 12 cash, pesa taslim, kama sehemu ya kodi ya nyumba ambayo anaishi yeye, mtoto wake pamoja na Diamond Platnumz, I mean the Dylan, pamoja na mamake mzazi zaidi, Mama Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ameamua kufunguka wazi zaidi wakati anafanya exclusive interview pamoja na Global Publishers Limited, I mean GPL, moja kati ya kampuni kubwa zaidi ya habari nchini Tanzania, Mahali pekee ambapo alifunguka juu ya namna ambavyo aliweza kulipa pesa taslim ya shilingi milioni 12 kama kodi ya mwaka mmoja tu wa nyumba ambayo anaishi. Hamisa Mobetto alifunguka na kuweka wazi ya kuwa Diamond Platnumz ni mtu pekee ambaye hana budi kufanya mahesabu yake yote juu ya kodi ya nyumba ya Hamisa Mobetto kama baba mzazi ambaye tunasema kwamba angekuwa yuko anamlipia mtoto wake, yani Didylan ambaye alimpata hivi karibuni na Hamisa Mobetto.
With me has billion.
Kwa mujibu wa kile ambacho Hamisa Mobetto alifunguka na kukiweka wazi na kufanya pia watu wengi kuweza kukifahamu ni kwamba kipindi ambacho Hamisa Mobetto alikuwa anaingia kwenye ile nyumba, Diamond Platnumz ndiye aliyehusika kuweza kulipa gharama zote za ile nyumba. Na tokea kipindi ambacho alibahatika kuingia kwenye ile nyumba ni kwamba baba mzazi ama mzazi mwenzie na Hamisa Mobetto alifanikiwa kumlipia kodi ya miezi 6 ambayo ilikuwa ni pesa taslimu ya Kitanzania sawa na milioni 6 ambayo kila mwaka ilibidi awe anafanya hivyo na kuweza kuhakikisha kuwa anakamilisha gharama zote kama mzazi halali kabisa wa Didylan ama mzazi mwenza na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto aliendelea kufunguka na kuweka wazi zaidi juu ya kitu ambacho Diamond sasa hivi anakifanya, ya kuwa amekuwa ni moja kati ya wanaume ambao amepoteza mawasiliano ya karibu zaidi na familia yake kwa sababu amekuwa haijari kama ambavyo alikuwa anajari kipindi cha nyuma zaidi. Diamond Platnumz alikuwa ni baba mwenza mzuri zaidi, alikuwa ni baba ambaye alikuwa anamjulia hali mwanaye mara kwa mara, alikuwa ni baba ambaye alikuwa anakaa karibu zaidi na mimi, na alikuwa kama baba mwenza, kama mzazi mwenza na mimi, alikuwa ananisaidia zaidi kwenye kila kitu, yani kwenye vitu vilivyo vingi zaidi, kuanzia mawazo, huduma ya mtoto, malezi ya mtoto, na ni kitu ambacho kwa sasa hivi amekipoteza, nadhani ni mara baada ya yeye kujichanganya na vitu vingine vingi zaidi. Hamisa Mobetto alifunguka zaidi na kuweka wazi juu ya hilo jambo ambalo alikuwa akifanyiwa na Diamond Platnumz na sasa hivi limekuwa halijitokezi tena kama ilivyokuwa zamani. That's why imefikia hatua mara baada ya kuulizwa na GPL ikabidi afunguke na kumwaga ubuyu kwa HBS Billion, na mimi nikasema yeah. Kwa sababu nimeipata, basi sina budi kuisogeza zaidi kwa wewe ambaye unatamani kufahamu ni nini ambacho kinaendelea juu ya maisha ya Hamisa Mobetto na juu ya maisha halisi ya kimapenzi ya mahusiano kama wazazi wenza wa Didylan wote kwa pamoja zaidi. Kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba Hamisa Mobetto hakufanyiwa tu exclusive yeye peke yake. No. Pia mamake mzazi ambaye ndo anayeishi na Hamisa Mobetto alibahatika kupatiwa exclusive mojawapo interview juu ya kile ambacho kimezungumziwa na Hamisa Mobetto mwenyewe ya kuwa amejilipia kodi, na alipoulizwa, je, vipi mwanao ni kweli amelipa kodi mwenyewe ama kuna linjemba fulani hivi linafanya mchezo mwingine nyuma ya pazia? Mamake na Hamisa Mobetto bwana, yeye alicheka kwa sauti na kisha akasema kuwa I say huo ni trailer tu, yani huo ni mfano wa kile ambacho kinakuja. Nyie tegemeeni makubwa zaidi mwaka 2019. Mwanangu Hamisa Mobetto hawezi kubaki hivi hivi. Na HBS Billion nilivyoipata hivi nikasema ngoja nikukumbushe pia ambacho kilifanywa na mamake na Hamisa Mobetto juzi tu, yani ilikuwa ni juzi tu kwenye show ambayo Christian Bella alikuwa anaifanya na akawa amempandisha pia Hamisa Mobetto na akawa ameperform ile nyimbo ya Madam Hero ambayo ilikuwa inapendwa zaidi na watu ambao walikuwa pale, kwa sababu kila mmoja alikuwa ana request, yani alikuwa anaomba iwe ndio nyimbo pekee ambayo inabidi iachiliwe hewani na watu waisikilize. So kilichoendelea by that time ni kwamba mamake na Hamisa Mobetto alisema kwamba mwanaye hana dhiki kiasi hicho na kuna vitu vingi zaidi ambavyo amepanga kuvifanya 2019, ikiwa ndo kwanza wiki ya pili tukiwa tunaimalizia na tukiwa tumeanza Jumatatu nyingine mpya ya tarehe 14 ya mwezi wa kwanza 2019. By the way, mimi naitwa HB Hasbillion, yani HASBRLLION Hasbillion, na naomba nikukaribishe ndani ya HBTV kuhakikisha kuwa unajipatia kila update za infotainment kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, unakibonyeza mara moja tu, then HB Hasbillion I will be back for this information in detail.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.